Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ukiachilia mbali na video ambazo nimetoka kuletea za Zuchu alipokuwa kwenye harusi ya president, harusi ya mtoto wa president. Ni wana hapa yeye ameandika ni the president's daughter wedding. Naona bwana, na hapa bado anaendelea kutoa mfululizo wa videos mbalimbali ambazo zinamuonesha kwenye hilo tukio jinsi ambavyo alikuwa amewaka, amependeza, kila kitu kiko mahala pake. So video ni nyingi kweli kweli ambazo Zuchu anazo kwenye mafaili yake, na anazidi kutupostia ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo alikuwa amewaka. Watu wanasema kwamba eti oh, bwana Zuchu shepu kalitoa wapi, mbona kama amevaa kigodoro na nini, lakini kuna watu wanasema kwamba hizi nguo ambazo Zuchu amezivaa hapo mara nyingi waga zinashonwa na zinawekewa kama kishepu fulani ambacho kwa namna yoyote ile unapovaa basi lazima uvalie kitu kwa ndani ili ile nguo iweze kukukaa vizuri. Ndo kitu ambacho pia hata Zuchu watu wanasema amekifanya kwamba ni nguo ambayo inaposhonwa inatengenezewa kimshono fulani ambacho kukivaa au kuivaa ile nguo ni mpaka uwe na kitu fulani kwa ndani. So Zuchu maana yake hapo mambo ya kigodoro godoro na nini lazima anakuwa nayo. Haya, sasa baada ya Zuchu kuwa ameposti hiyo video, nikikupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu, huyu akaja akasema bwana, anasema kwamba mbona Kazuchu ni kazuri sana. Mbona Kazuchu ni kazuri sana, anasema lakini kutwa nzima watu mnasema eti oh ni kabaya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kusema na ukweli, katika wote hapo niliyemuona ni mtoto wa Khadija Kopa, mwanadada Zuchu ndo amependeza zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba kigodoro kimehusika, ila umependeza sana Zuchu. Akaja akasema mimi naisubiri harusi ya binti pekee wa Bi Hadija ambaye ni Zuchu. Huyu akaja akasema my beautiful Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kongwe Koyambale akabina. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kigodoro sio kalio lake hilo bwana. Huyu akaja akasema mbaya kamfunika biharusi. Huyu akaja akasema kwamba mbunifu wako akamatwe achapwe viboko Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ishukuru sana mizimu ya Mondi. Sasa hivi sijui ungelikuwa wapi Zuchu. Kwamba bwana Zuchu ashukuru sana mizimu ya Mondi. Sasa hivi sijui angelikuwa wapi kivipi. Huyu akaja akasema so lovely, umependeza sana Zuchu. Kwa sababu kwamba napenda tu hilo wowowo lako Zuchu. Kwa sababu kwamba ahera kuna moto, tusijisahau sana. Huyu akaja akasema money looks so good on her. Huyu akaja akasema leo afadhali amedamsh. Kwa sababu kwamba queen herself. Pendeza sana Zuchu, so beautiful. Miezi 6 ya adhabu vipi? Au indoor event sio issue. Manake asa ameenda kuperform kwenye harusi ya mheshimiwa rais namba 1 mwenyewe. Sasa adhabu tena zitoke wapi jamani? Yakaja akasema yapendeza sana kwa sababu kwamba leo mtaani kwetu mwizi kakamatwa kapigwa vibaya mno, kaambiwa awataje anaoshirikiana nao, nikaona ananiangalia mimi, nimemkata bonge la bao, sitakagi watu waongo mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe siji hadi wabibi wanaimba. Hongera sana, hongera sana, event uliitendea haki, umevaa vizuri. Kwa sababu kwamba beautiful, kwa sababu kwamba my favorite, kwa sababu kwamba leo umenoga sana Zuchu kipenzi chetu. Kwa sababu kwamba kumbe inawezekana ni tatizo la muda tu. Kigodoro leo Kariakoo kimepanda bei. Akaja akasema katika wanawake wa Diamond Platnumz huyu ndo mwenye dash dash, hajaweka kitu. Kwa sababu kwamba mboga ya Simba.
Huyu akaja akasema kwamba wajina wangu umenoga binti Mwinyi. Kanoga binti Mwinyi, okay. Akasema kwamba you wish ungelikuwa na hiyo shepu, fanya mpango basi Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana mashallah. Kwa sababu kwamba kwa nini kwani kulikuwa na nani hapo? Huyu akaja akasema umenoga sana kwa sababu kwamba kuna nguo bila kigodoro haikai. Huyu akaja akasema kwamba hapa kweli chupa yaonekana. Huyu akaja akasema kwamba this is standard. Kwa sababu kwamba ewa ulibaruza si kitoto. Akaja akasema nguo alovaa Zuchu ilikuwa yafaa avae biharusi. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni mzuri bwana. Kitchen party sasa au wedding, mbona Kiingereza kigumu? Ilikuwa kitchen party. Kwa sababu kwamba Zuchu ana shape. Kwa sababu kwamba nimeiona hiyo. Kwa sababu kwamba rafu Zuchu unaanza kunenepa au macho yangu ya matege. Kwa sababu kwamba tatizo hizo instruments za music zimefanya nisikie kusisimuka. Yakaja akasema kama umeona shape tafadhali usiguse comment yangu. Yakaja akasema pia kwamba uzuri una shape la kipale. Unaona kama hapo hujavaa hata kigodoro na shape ipo. Anasema uzuri hata sisi tunaona. Yakaja akasema kwamba you look so stunning. Huyu akaja akasema kwamba na hiyo shape ingelikuwa yako kweli, mbona ingelikuwa ni shughuli mjini, tusingepumua. Yakaja akasema umependeza sana Zura, kwa sababu kwamba nilijua unataka kufunga ndoa, kwa sababu kwamba leo kiuno nyigu. Yakaja akasema kwamba mbona msanii ana maana gani huyu? Yakaja akasema Zuchu leo umekuwa na kalio, sitaki nipitwe, kesho naenda kununua kigodoro na mie. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Speed.